So wakati nilifika 9 years, that bishop akaanza kulala na mimi each and every day.
Alikuwa na kanisa.
Yes, ako na kanisa kubwa.
Kubwa sana.
Kazi yenye mi nafanya ni ya kujiuza. Na kama unataka kukaa na mimi na uko na mimba, lazima ufanye hiyo kazi. Nikabeba tu mtoto vizuri na manguo, nikaenda nikamwacha kwa geti. Na nikaandika leta nikawacha hapo hivi. Yaani nikaanza tu kukonda, damu tu inamwagika. Na pale hospitali dawa zenye anaandikiwa ni very expensive. Maanake ukishaingia lodging hauwezi lete fujo. Ukilete fujo, unauliwa.
Unauliwa.
Kijana alikuwa anajua siri zote na anajua kila kitu, na alikuwa anajua pia na ujauzito wa bishop. Na ili aokoe kanisa na aokoe ndoa yake, ndio maana aliambia kijana anioe na akamwambia atampea kiwango cha pesa.
Alijua.
I don't think kama wanaume wote wenye wanakuanga hapo kwa street wanakuanga tu just after sex. Mi nilikuja nikakaa chini nikaona wengine ni kama devil worship.
A very warm welcome to yet another story on Tales by Nelima. On our today's edition is Mara. She has a story. Imagine having an affair with your bishop. Well, the worst of it all, imagine he impregnates you. Then he plans for you a wedding. She's here. She's going to share her story. My good name is Edith Nelima. Karibu Mara.
Asante.
Labda unaweza tuambia majina yako kamili, unaitwa nani?
Majina yangu kamili ya ID naitwa Mary Wanjiku, lakini nilijiita Mara because ya life yenye nilipitia. Nikaona si deserve kuitwa Mary, but na deserve kuitwa Mara because Mara inamaanisha bitter. Yes, uchungu.
Because of what you've gone through.
Yes.
Wow. Take us through your story. Kwanza umezaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Western Malaba Border, Busia County.
Okay.
Yes. Lakini nimelelewa Nyandarua County. After nilikuwa nikiwa mdogo niligonjeka sana, of which my parents wali spend a lot, waliuza kila kitu yao ili nipate matibabu, lakini ugonjwa wenyewe haikuwa ijulikana ni ugonjwa gani, hadi wakati mama aliona pesa imeisha, hana uwezo, yani haoni tena nikipona. So ni kama mi kwangu huwa nasema maybe hakutaka nikufe machoni pake. That's why wakati mmoja alinipeleka hospitali, na wakati tumetoka hospitali pia akaniacha kwa kibanda. Na yes, my mother.
Your mother, your biological mother.
So since there sikuweza kumuona tena hadi wakati nilikuwa mtu mkubwa ndo nikaweza kuona mamangu.
Ukaambiwa tu sorry.
Yes.
Kwa hivyo ukajipataje Nyandarua?
Wakati mamangu aliniacha kwa kibanda, kuna mchungaji mmoja alikuwa anapita kila siku. Nilikaa hapo kwa kibanda 1.5 a year. Yes. So that time I was 7 years.
Ukiwa umri upi?
So huyu mchungaji akiwa tu akipita kila siku, yani nikiwa pale kwa street sikuwa mchangamfu. Yes, nilikuwa tu mtu mnyamavu, manake nilikuwa na mawazo. So huyu mchungaji siku moja akakuja akaniuliza mbona mimi sichangamki kama watoto wengine. Nikamwambia nilikuwa naishi maisha mazuri na wazazi, lakini hapa penye nipo kuadapt ni ngumu. Ndio akaniomba niende niishi na yeye. Nikamwambia siwezi ishi na wewe kama hauna mke, unaona. Akaniambia ako na mke, nikamwambia ukikuja na yeye tutaenda. So wakati alikuja na mke wake jioni, tukaenda kwao, tukalala hiyo siku ya kwanza, siku ya pili tukaamkia police station. Bado nilikuwa nakumbuka.
Hiyo ili happen mkiwa Malaba ama mkiwa wapi?
Okay, wazazi wangu, my dad alikuwa mwalimu Nakuru. So, tulikuwa tunaishi Nakuru.
Okay.
Yes.
Endelea sasa.
So wakati Bishop alikuja akanichukua, tukaenda Nimesema tulilala siku ya kwanza, siku ya pili ndio tukaenda police station, yes.
Kupeleka polisi.
So akachukua barua na nikaulizwa kwetu ni wapi. Nikaelezea hadi shule nilikuwa nasomea, tukaenda mpaka nyumbani. Kufika huko, cha kushangaza, wazazi pia walikataa, walideny. Na hatukuenda watu wawili, tulienda watu wengi.
Wazazi wakakukataa.
Yes, walikataa peupe kabisa. So Bishop akasema yeye ana mtoto, mtoto ni baraka. Akanichukua, akanilea kama mtoto wake. Ya life ikaanzia hapo sasa, nikawa at least najivunia niko na baba na niko na mama. Wakanibadilisha majina, that's why unaona ID yangu inaitwa Mary Wanjiku. Yes.
Lakini uliweza kujua jina lako halisi, ulikuwa unaitwa nani?
Claire Wafula.
Wafula. Kwa hivyo wewe ni msichana wa Western Mbukusu.
Yes. Mimi ni msichana wa Western Bukusu. Yes.
What?
So huyo bishop alinilea vizuri pamoja na mke wake, walinionyesha mapenzi ya mama na baba. But ilifika mahali wakati nilifika 9 years, that bishop by that time nikiwa mdogo nilikuwa na mwili kubwa sana. So wakati nilifika 9 years, that bishop akaanza kulala na mimi each and every day.
Na alikuwa na kanisa?
Yes, ako na kanisa kubwa sana.
Bibi yake alijua?
Sikuwahi mwambia kwa sababu aliniambia ataniua ama akijua bahati mbaya atanifukuza kwake. Yes.
Okay.
So nikawa na ile uoga ya kusema. Yes, so mi nilinyamazia tu. Ikaendelea hivyo hadi wakati nilifika 15 years. Bahati mbaya au bahati mzuri nikapata ujauzito. Yes. At that age akaona mambo imekuwa ngumu, akaona atajulikana, ikabidi akanipea kijana mmoja wa alikuwa anacheza keyboard. So harusi ikapangwa haraka haraka. That time I was young, miaka haikuwa imefika, lakini ilibidi tuka forge kila kitu ili tuchukue ID ndio tuchukue marriage certificate. Yes. So process iliendelea ya harusi hadi harusi ikafanyika nikiwa na ujauzito wa miezi 3. After nimeingia kwa ndoa, hapo ndo nilikuja sikuwa kwanza nikiingia kwa ndoa sikuwa najua ndoa ni nini. Yes. So niliona ule mtu ananidhulumu venye huyu bishop alikuwa ananidhulumu. So ikafika nilikaa kwa marriage I think 3 months nikatoka. Yes. So wakati nilitoka kwa hiyo ndoa, sina mahali pa kuenda, siwezi rudi kwa bishop, siwezi enda kwetu, yani sina another hope. Ikabidi niende kwa street kwenye nilitoka mwanzo. So kufika huko kwa street, kuna msichana rafiki yangu tu pia alikuanga kwa street that time nikiwa mdogo, na but yeye alikuwa mkubwa kidogo kwangu. Tukakutana naye kwa njia akaniuliza, kwani umerudi tena huko? Nikamwambia yeah, life imenifikisha hapa. Akaniambia, badala ya kukaanga hapa nje ukilala nje, mi nilipata job, mi naweza kuhost kwangu. Nikamwambia, kama unaweza ni host ni sawa. Tukaenda na yeye hadi kwake. Alinikaribisha vizuri, akanipea food. Tulikaa like 2 days, akaniambia kazi yenye mi nafanya ni ya kujiuza. Na kama unataka kukaa na mimi na uko na mimba, lazima ufanye hiyo kazi ndio upate chakula ndio tuweze kulipa rent. Mi sikukataa. Nikamwambia sawa, sababu sijaifanya hiyo kazi unifundishe. Akaniambia sawa, mi nitakufundisha. Huyu msichana akanifundisha hiyo kazi. So hapo ndo nilikuwa napata my daily meal na nikaendelea hivyo hadi Yes.
Kazi ya kujiuza. Na mtoto alikuwa wapi? Ako kwa tumbo?
That time sikuwa nimezaa bado. Yes, I was 6 months pregnant.
Lakini ulikuwa unajiuza?
Yes. Yeah.
Okay.
So life iliendelea hivyo hadi wakati nilienda kujifungua mtoto. After kujifungua nilikaa 3 months Nikarudi field. Saa hiyo ilikuwa inabidi napea mtoto Piriton akunywe ndio niweze kuenda usiku nirudi asubuhi. 'Cause kuna siku nilimpea Piriton mbili, nikaona majirani wakaanza kupiga kelele, mbona niliacha mtoto kwa nyumba peke yake na hawajui kazi yenye nafanya. Ili kunyamazisha sauti za majirani, ilibidi nilikuwa nampea Piriton 6 kila siku ndio mimi niondoke. So nikaendelea hivyo, nikaona nitaumiza huyu mtoto na naweza mpeleka kwetu nimwache home then nirudi street. Nikaona pia hiyo kama wazazi wangu walinikataa mimi hawawezi kubali mtoto. But huyo rafiki yangu tu akanishawishi akaniambia, we fanyaje, wenda na mtoto, ukifika kwa gate umwache tu hapo kwa gate. Obvious hawezi kataa kumchukua. Na hivyo ndivyo Yes.
Now your biological parents.
Singempeleka kwa bishop because ukiangalia huyo mtoto na uangalie bishop, obvious wanafanana.
Alikuwa kijana ama msichana?
Ni msichana. Yeah, na si kutaka kuvunja ndoa yao. Yes. So mi nikachukua mtoto nikampeleka. That time my dad alikuwa ametoka town, wako home, of which hata mimi mwenyewe sikuwa najua home kwenyewe. So nikatafuta direction nikapata. Kupata, nikabeba tu mtoto vizuri na manguo, nikaenda nikamwacha kwa gate. Na nikaandika letter nikawacha hapo hivyo na namba ya simu. So but hiyo simu ilifika mahali nikafunga ndio wasinipigie simu wanitafute. So kuacha mtoto hapo, mi nikarudi town, nikaendelea tu na kazi zangu za kujiuza. So hapo nikawa na freedom, hata naweza toka Nakuru niende mpaka Mombasa, hata naweza maliza hata one week kwa njia kama sijafika kwa nyumba 'cause I have freedom. Yeah, but hiyo job pia ilikuwa na challenge. Manake unaweza pata mtu umelala na yeye lakini hatakupea pesa. Na ukimuitisha by force anakutishia life. Yeah, so hiyo maisha pia ilikuwa ya stress, lakini sikukuwa na otherwise. That time hata sikuwa najua kuna kuanga na house girl, sikuwa najua kuna kuanga na job zingine. Yeah, saa ikafika mahali I think sijui kama hiyo ndio ilichangia, niliona ni kana kwamba nilifanya sex sana nikiwa mdogo, ni kama ili interfere na mwili wangu. So ikafika mahali tu nikifanya sex damu inamwagika, nikifanya sex damu inamwagika. Nikashindwa, shida ni nini? Huyo rafiki yangu akanipeleka tu hospitali. Kufika hospitali nikapimwa, nikaambiwa my ovary moja imepasuka na damu inamwagika kwa tumbo. So nikitumia ile force kufanya sex, that's why hiyo damu inafanya nini? Inamwagika. So nikawa admitted hospitali, sina family, sina mtu yoyote, ni mimi tu peke yangu. So life ikawa tu hivyo ngumu, ikafika ni time ya kudischargiwa, sina pesa, sina nini, ikabidi tu hospitali ikani discharge without money. So kufika kwa nyumba, maisha ni yale yale tu. Sasa juu nikikaa sitakula, nyumba itafungwa na nahitaji hizo zote. So ilibidi tu najikaza na bleed, lakini ninalala na wanaume. Na bleed but nalala tu na wanaume.
Ulikuwa una bleed after kulala ama hiyo ukiwa katika kile kitendo?
Nikiwa tu kwa ile kitendo.
Na wanaume wako wanashindwa ni nini?
No, kuna mmoja alikuja akaniuliza, alikuwa curious, akaniuliza mbona uko hivyo? Nikamwambia niko na uvimbe kwa ovary. So huyo mwanaume tu ndio alikuwa ananielewa. Yeah.
Okay.
So maisha yangu ikaendelea hivyo, afya yangu ikaanza tu, yaani nikaanza tu kukonda, damu tu inamwagika, na pale hospitali dawa zenye naandikiwa ni very expensive, of which sikuwa na manage kununua. Na hapo tumbo ikianza tu kuniuma, bas damu pia inaanza kumwagika. Yeah, sa hiyo situation ikakuja ikakuwa worse, worse kabisa, penye hata Ilifika mahali nika lose hope ya maisha. Nikatamani kujiua. Nikajaribu kujiua mara kadhaa, but I don't know why sikukufa mpaka leo, hata najiulizanga mbona. Yes. So maisha yangu ikaanza hapo shida, magonjwa, sijui mara nikipimwa naambiwa niko asthmatic, mara nikipimwa sijui niko na pressure. So life yangu ili change tu completely. Yes.
Na mlikuwa pale kwa street, mlikuwa mnatumia kinga ama mlikuwa mna?
Kuna wenye watakubali kinga na kuna wenye hawawezi kubali kinga. Yes, so tulikuwa tunaenda venye wanataka. Maanake ukishaingia lodging hauwezi lete fujo. Ukilete fujo unauliwa. Because niko na marafiki wangu kadhaa wameuliwa pale lodging nikiona. Yes, so pia wewe unakuwa na uoga.
Kwa sababu wanaleta fujo.
Yes.
Na pia watu wengi wanapata ugonjwa pale kwenye street.
Ya watu wengi sana. Hata mi wakati nilienda hospitali kupima, nilishangaa mbona sina ugonjwa. Yes.
Lakini ulipatikana una?
Nilipatikana sina HIV. Kitu tu nilikuwa nayo ni infection. Yes. Na sasa na hiyo ovarian cyst. Yes.
Mpaka saizi bado una bleed?
Mpaka saizi nikifanya sex, nilikuwa nikifanya sex nasikia uchungu na damu inatoka. Yes, lakini kama sifanyi niko tu sawa. So nikiwa hospitali madaktari wakasema njia muhimu ya kumaliza hiyo ugonjwa ni operation. Of which operation walikuwa wanataka 200,000, of which sikumanage kupata hizo pesa. Yes.
Uko na miaka ngapi?
23 years.
You are still young.
Yeah.
Mara, nataka utupeleke kwa story ya Bishop vizuri.
Yes.
Nataka tuelewe hii story ili tuweze kusaidia mtazamaji pale nyumbani. Bishop yuko wapi? Anaendelea na ministry?
Saizi ni miaka 7 sijai muona. Yes.
Tangu utoke kule, na ni yeye alikuunganisha harusi?
Yes, ni yeye aliniunganisha harusi. Yes. But yeye anaishi Nyandarua County. Yes.
Na mke wake bado?
Yes.
Walipata mtoto?
That time wakinichukua walikuwa watu wakubwa. Na kulingana na Mama Bishop aliniambia yeye hana uwezo wa kupata mtoto. Yes.
Na mume ambaye walikupatia yule keyboardist alikuwa mume wako?
Tangu nitoke kwake sijai ongea na yeye. Lakini huyo kijana hakuwahi nikosea. Yes, ni mimi tu nilisikia sistahili. Niliona ni kama ananidhulumu upande wa sex. Yes.
Kivipi? Kukudhulumu kivipi?
Unajua nikiwa kwa nyumba ya Bishop nilikuwa nafanya sex kwa sababu ilikuwa ni lazima nifanye. Alikuwa anatumia force nifanye. Na sikuwa najua sex ni part of marriage. So yule kijana wakati alikuwa ananiitisha sex, tulikuwa tunakosana sana.
Ulikuwa umeichukia?
Nilikuwa nimeichukia kabisa. So alikuwa akiniuliza kila mara. Ninakasirika. So kwa ile kukasirika sometimes angenifukuza nilale nje. Yes.
Alikuwa bado anaenda kanisani?
Yes, bado alikuwa anaenda kanisani. Yeah.
Kwa hivyo unajua visa hivi tunasikia vikitokea, mchungaji anasimama anasema, yani anakupatia partner. Ule kijana hakujiuliza, hakuuliza maswali, huyu msichana anapewa ama afanye research yake ajue yuko aje. Yeye alikubali tu.
Bishop alikuwa amemwambia kila kitu. Yes, na huyu kijana aliniambia No, alimwambia as in huyo kijana alikuwa anajua siri zote.
Alimwambia Roho wa Mungu ameonyesha.
Na anajua kila kitu na alikuwa anajua pia na ujauzito wa Bishop.
Na ili, yes, ili aokoe kanisa na aokoe ndoa yake.
Alijua.
Ndio maana aliambia kijana anioe na akamwambia atampea kiwango cha pesa. Yeah.
Wazazi wa kijana je?
Wazazi wa kijana walikuja harusi, walinikubali, lakini hao hakuna kitu yenye walikuwa wanajua. Yes.
Na vile ndoa ilisambaratika baada ya miezi 3, hawakuweza kufuatilia ama wasimamizi wa harusi wajue shida ni nini?
Hawangeweza kunifuatilia manake sikuwa na simu, sikuwa najua kwao nyumbani, ushago.
Kwa kina kijana?
Yes.
Kwani mlifanya harusi bila kufika kwa kina kijana?
Yes.
Na bishop akaruhusu?
Yes.
Mara. Hebu tuambie zaidi kuhusu hapo, ili nataka kusaidia wasichana wadogo ambao wanajipata kwa visa kama hivi. Unaolewa na haujui kwa kina kijana na unafanya harusi. Na mahari ilipelekwa wapi?
Mimi sikutolewa mahari. Yes. Mimi kitu kubwa sana yenye ilifanyika ni harusi peke yake. Sikutolewa mahari.
Kwa hivyo wazazi wako na mke wa bishop hakukuwa na lolote la kusema?
Mke wa bishop alikuwa anapinga, manake hakuwa anajua nina ujauzito. Alipinga kabisa, lakini bishop alikuja akawa mkali. So ilibidi akakubali shingo upande. Yule mwanamke alikuwa ananipenda sana. Yes. Lakini hakukuwa na otherwise.
Kwani kile kitendo mlikuwa mnafanya saa ngapi? Mke akiwa wapi?
Okay, mke wa bishop alikuwa na duka kubwa sana, boutique ya manguo na viatu. So yeye each and every time ako busy kazini. So yeye kurudi kwake ni usiku, kuondoka anaondoka mapema. Na bishop yeye kazini kwake alikuwa ameajiri watu. Yes. So yeye mara nyingi alikuwa kwa nyumba.
Mme.
Yes.
Na shule walikupeleka?
Ndio walinipeleka shule, but niliwachia class 7. Yes.
After kupata ujauzito ama hiyo harusi?
Kulikuja kukawa na mvurutano baina yangu na bishop, manake hata nikienda shule hakuna kitu nashikanisha. Yes, cause nikirudi nyumbani nakuwa kama bibi kwa hiyo nyumba. Yes, hiyo kitu ilikuja ikani affect kabisa. Yeah.
Na labda kuna visa kama hivi ambavyo huyo bishop alikuwa anafanya kwa wasichana wengine pale kanisani?
Sikuwahi jua, manake sisi tulikuwa tunaenda kanisa, yeye ndo alikuwa anatubeba na mke wake tukienda church, tukirudi pia anatubeba, so ile time ya kuingiana na watu sikuwahi. Yes.
Alikuwa anawabeba kwa gari, mnaenda mnarudi.
Yes.
Na labda uliona ni vema ama uliwahi kuja kuelezea mke wa bishop history?
Tangu nitoke kwa bishop sijawahi kanyanga tena na sijawahi rudi tena. Na sijawahi hata wapigia simu. Yes. Sisi tulikuwa tukienda church, tunarudi, yeye anatupeleka church, yeye anaturudisha. Na wakati alianza kulala na mimi, hakuwahi taka hata nisalimie mtu yoyote kanisani. Manake alikuwa anafikiria huenda naweza ambia mtu alafu huyo mtu amuexpose mbele ya kanisa. Maybe ndoa yake iharibike ama kanisa ifungwe. So ilikuwa tu hivyo.
Hangeruhusu usalimie mtu yote kanisani.
Yes.
Na kwenye vikundi kanisani, kuna vikundi vya watoto, vikundi vya wanarika, haukuhusika?
Nilikuwa kwa junior youth, but sikuwahi eleza anything kuhusu bishop, manake hata ukitishiwa maisha utaogopa hata kuongea na mtu. Yes, manake alikuwa akikuona umesimama na mtu, akikuangalia tu hivi na macho na sense hapo Amesema ondoka. Yes.
Alikuwa anatumia lugha gani? Anakuambia anakupenda ama yani alianza aje?
Mwanzo kabisa alikuwa ananiambia ananipenda. Sasa mimi nikafikiria ananipenda ile upendo wa baba. Yes. So ikafika mahali akawa anatumia force. Anatumia force kulala na mimi. So hapo ndo nikamuuliza, mbona unafanya hivi? Ye mwenyewe alikuwa anasema I don't know, sijui kwa nini.
Na Jumapili uko kanisani anahubiri.
Jumapili yuko kanisani, sisi wote tuko kanisani. Hakuna mwenye anabaki nyuma. Yes.
Wacha tuzungumzie mtoto wake. Yukoje na aliendeleaje baada ya kumwacha kwa wazazi wako?
Tangu nimwache kwa wazazi wangu sijawahi enda kumuona. Sijui anaendeleaje, sijui anatoshanaje, lakini huwa tunawasiliana kwa simu.
Na mama ama na baba?
Na mama. Ya, lakini huwa na avoid sana kuongea na mtoto. Manake huwa ananiuliza maswali ngumu. Sometimes hata najipata tu nalia.
Ako miaka ngapi sasa?
Anaelekea miaka 8 sasa. Yes.
Kwa hivyo wazazi walimkubali?
Yes, wazazi walimkubali. Manake nilikapeleka kakiwa 6 months. Yes.
Na ikawaje wakakubali mtoto wako na ilhali wewe walikukataa?
I don't know. Juu mimi niliandika tu letter na nikaacha hapo na bag na mtoto, nilimfunika tu vizuri, nikaacha hapo mtoto. Manake nilikuwa nataka kuua huyu mtoto ili asinipe stress, but yule rafiki yangu ndo aliniadvise, fanya hivi, peleka mtoto nyumbani kwenu, mwache, usiingie, mwache tu hapo kwa gate, watamchukua.
Na baba alisemaje?
Baba hajai niuliza kitu kuhusu mtoto. Na hakuna mtu anajua baba ya mtoto ni nani. Yes. Mtoto tu ndo huwa nikimpigia simu ananiuliza, mbona mi naishi na shosho kama we ni mamangu, na babangu ako wapi? Ona hayo maswali saa zingine yananiguza moyo. Yeah.
Lakini ukitrace unaweza jua mahali babake yuko.
Kwao nyumbani najua kabisa.
Kwa kina
Bishop. Najua. Yes.
Kwa hivyo labda unafikiria siku moja unaweza rudisha mtoto kwao.
Siwezi peana mtoto wangu. Yes, penye nimefika siwezi peana mtoto wangu.
Ni miaka ngapi tangu uone mtoto?
Tangu yes, tangu nimwache sijawahi rudi nyumbani.
vile ulimwacha,
Hata sijawahi muona.
Ushago unaendanga wapi? Watu wakienda ushago Disemba watu wanaenda.
Watu wakienda ushago mimi nakaanga tu. Yes, sina mahali huwa naenda. Nakaa tu huku Nairobi. Nashughulika na mambo yangu kama kawaida. Yes.
Lakini kama wazazi walikubali mtoto wako, labda ni ishara ya kuomba msamaha kwako, mbona usiende ukazungumze na wao?
Waliomba msamaha na tukasameheana, lakini kwangu mimi naona niko na uzito ndani yangu. What if niende then kuwe kama hapo nyuma?
Aje?
What if niende nyumbani tena babangu anifukuze?
Na huyu ni babako mzazi?
Ndiyo, ni babangu mzazi.
Haujawahi fanya uchunguzi ukajua ni nini haswa kilisababisha wewe kukataliwa? Na umesema baba ndiye alikukataa sana.
Yes. Kwa uchunguzi wangu nikiangalia vizuri, wazazi walikataa kwa sababu Wakati nimesema wakati nilikuwa nikiwa mdogo, nilikuwa nagonjeka sana. Yaani inafika mahali mpaka nazirai tu. So kukawa na mvurutano kati ya mama na baba. Sasa baba anasema kwao hakuna mtu anakuanga na ugonjwa kama hii. Mama pia anasema kwao pia hakuna mtu mwenye anakuanga na ugonjwa kama hii. Na ili ifikie hiyo hatua, babangu aliuza kila kitu. Alitumia mpaka pesa zake za benki. Tumeenda kwa waganga, tumetembea kwa wachungaji. Hakuna mahali hatujawahi enda ili nipate matibabu. So mi huwa nafikiria kulingana venye walitumia mali zao kunitibu na sikupona. Na huenda hawakuwa wanataka nikufe wakiona. That's why walifanya hiyo kitu. Hiyo ni kwa mawazo yangu tu, but sina uhakika, sijui.
Uko na ndugu na dada?
Yes.
Wangapi?
Tumezaliwa wasichana wawili na vijana wawili. Yes.
Ulikuwa namba ngapi kwenyu?
Namba 2.
Kwa hivyo kuna wengine, kuna mmoja nyuma?
Yes, alafu mimi wa pili. Na vijana.
Okay.
Yes.
Labda ndugu zako wanajua kwamba kuna dada yao ambaye yuko nje?
Ya, wanajua, hata huwa nawasiliana na dadangu. Ameoleka Kisii, lakini anaishi Nakuru. Yes.
Hajai kuambia labda kuja nyumbani?
Wamenikaribisha mara nyingi sana. Yes, hata anasemanga natamani tu nikuone. Yes.
Nini nafanya moyo wako kuwa mgumu?
Mi nasikianga tu niko na ugumu sana. Yes. Manake naona ni watu hatujalelewa pamoja. Siwajui vizuri. Yeah.
Lakini ni wazazi wako.
Lakini wazazi wangu na ni ndugu zangu.
Kwa hivyo watu ambao ulikaa nao muda mrefu ni Bishop.
Yes, hao ndio nimekaa nao sana. Yes.
Ulikuwa more free na Bishop na mke wake kuliko your biological parents.
Wakati mamangu walisema mimi si wao, I think hapo ndio chuki iliingia, niliwachukia sana wazazi wangu. Yes.
Unaenda kanisani?
No, siendi church. Yes.
Labda ulikuja kutafuta hata mtumishi wa Mungu aweze kuomba kuhusiana na jambo hilo, kwa maana labda kuna madhabahu fulani tu yanafuata, yanakufuata na hauelewi.
Tangu hiyo tukio ya Bishop itokee, nilikosa kuamini makanisa. Nilikosa kuamini watumishi wa Mungu. So hakuna venye ningetafuta mchungaji aniombe. Yes.
Lakini unaamini Mungu yupo?
Naamini Mungu yupo. Biblia yangu pale huwa nasoma. Na pia huwa naomba. Yes.
Lakini ingekuwa vizuri kama unaweza enda kanisani. Sio watumishi wote ni wakora. Kuna wale wa kweli ambao Mungu ameweka wafanye kazi yake.
Kupata hawa wa kweli ni ngumu. Manake haujui mtu. Yes.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Saizi nafanya tu vibarua za kufua. Yes. Hiyo ndio inanilisha. Na pia inasomesha mtoto wangu.
Unatumanisha pesa nyumbani?
Yes, natumanga school fees. Sometimes pesa ya mahitaji kidogo. Yeah.
Familia ina ukoo, ina watu wengi, kando na baba, mama na ndugu. Kuna shangazi, tuko na shosho, guka, anko. Hakuna yeyote ambaye unahisi kwa moyo wako kwamba unaweza patana mkazungumza?
Kwanza kabisa sijalelewa nyumbani. Babangu alikuwa mwalimu Nakuru.
So tulitoka nyumbani tukiwa wadogo sana, kitambo sana. So mimi mashangazi zangu siwajui, siwajui kabisa. Wajomba pia siwajui kabisa. Yeah. Na kando na namba ya mamangu na dadangu, sina namba ingine ya ukoo.
Na ya baba?
Natumianga simu ya mama kuongea na babangu.
Bado ni mwalimu?
No, aliwacha kazi.
Juu ya nini?
Wakati niliongea na mamangu, aliniambia kupitia ile ugonjwa nilikuwa napitia, babangu karibu akuwe wazimu. Na pia yeye siku moja alikuwa anataka kujitoa uhai. Eti alikuwa analia sana, alikuwa anasikia uchungu sana kuona nateseka na hana uwezo wa kunisaidia. Yes. So ikabidi aliacha kazi akaenda nyumbani. Yes.
Na labda ni nini kilikusaidia huo ugonjwa ukaweza kupona?
Wakati tu nilitoka kwa mikono ya wazazi wangu, sikuwahi anguka na sikuwahi gonjeka tena. Hii ndio ilikuwa mwisho wa hiyo ugonjwa mpaka wa leo.
Kwa hivyo ulikuwa unagonjeka ukiwa kwa wazazi wako?
Yes.
Na ugonjwa ulikuwa ni wa aina gani?
Nilienda hospitali nikapimwa kila aina ya ugonjwa, nikaambiwa sina ugonjwa wowote. Nikaenda hadi nikapimwa, walisema niende nipimwe akili. Kupimwa akili nikaambiwa niko sawa kabisa. Yes.
Kwa hivyo tangu uende kwa Bishop mambo ilikuwa sawa?
Mambo ilikuwa tu sawa, nilikuwa naishi tu vizuri, nalala tu vizuri. Yes, hadi wakati vitu zilikuja zikachange.
Na pia umesema ulitolewa, ulisema one of your ovaries ili ni kupasuka.
Yes, ilipasuka.
Ilipasuka. Labda ulipopata ujumbe huo kama mtu wa kike uliupataje na ulifanyaje kuukubali?
Ilikuwa ngumu kukubali. Manake ili nikubali, nilikaa miezi kadhaa ndio nikubali niko na huo ugonjwa. But sometimes nikakuja tu nikaji encourage. Sometimes unakubali situation venye iko na maisha inaendelea. Yes.
Kwa hivyo daktari labda walikuambia kama una uwezo wa kupata ujauzito siku zijazo?
Niliambiwa ni ngumu sana. Na pia nikaambiwa huu ugonjwa ukiendelea unaweza cause cancer. Yes. So mi naishi tu kwa neema. Yeah.
Uko na boyfriend?
Yes.
Hebu tuambie. Anajua hii story?
No, sijai mwambia anything, anything at all. Yes.
Do you stay together ama mna date tu?
Tuna date.
Na akikuja kujua?
I think akijua, I don't know venye ata react ama venye ataichukulia.
Cause wewe unajua ukweli, uliambiwa na daktari kupata ujauzito itakuwa ngumu na pia kufanya kitendo cha mapenzi una bleed. Now what will happen? Labda ukifikiria kuingia kwenye ndoa. Mimi naona
Sijawahi fikiria kuingia kwenye ndoa cause I know haitawork.
Na ukipata matibabu?
Nikipata matibabu niliambiwa nitakuwa sawa. Lakini sasa unaona hizo pesa zote wanahitaji ni pesa mingi. Of which mimi mwenyewe kibarua hii ya kila siku lazima nigawe mara tatu. Nitagawa ya nyumba, nitagawa yangu na nitagawa ya mtoto.
Na mbona Bishop asishughulikie mtoto? Na ako na pesa na hana mtoto mwingine?
Nikisema Bishop ashughulikie mtoto itakuwa ni kana kwamba nimegawa huyo mtoto na sijui kwa maisha kama nitawahi pata mtoto mwingine. Because hiyo tu ndio kitu niko nayo ya kujivunia.
I wish ningekuwa na uwezo wa kupata mtoto. Ingekuwa at least ningempeleka. Lakini kwa sasa siwezi jaribu.
Kwa hivyo na feel ni kitu ambacho huwa kinakusumbua.
Yeah.
Unaweza ambiaje wasichana ambao wanajikuta kwa situation kama yako?
Ndio, kuna wale wasichana kuna wale wanaingia kwa kupenda na kuna wale ambao wanaingia kwa sababu ya situation kama yangu. Mimi kitu ya kwanza ningependa tu kuwaambia tu wazazi ambao wanatenga watoto wao ama ambao wanakataa watoto wao. Hao watoto wanapitianga changamoto nyingi sana kule kwa street. Kukula ni shida. Wanatumiwa na wanaume, yani wale wanaume wana take advantage because hawana watu ambao wanaweza kimbilia. Yes. So mimi ningependa tu kuambia wazazi, hata mtoto akiwa aje, mkubali ni mtoto wako. Yes.
Na nikuulize, your life pale kwa street ulikaa miaka ngapi?
1.5 year. Yes.
Ulisema from 7 years?
Yes.
Maybe just brief us, life kwa street ilikuwaje?
Life kwa street sio simple venye watu huwa wanaona wale watoto kwa street. Because chakula kupata ni ngumu. Na ukipata chakula maybe umepata hizi za takataka zenye zinakuwa zimerushwa kwa takataka. Na ukipata kidogo mnashare nyinyi wote, of which hautashiba. Sometimes mtu anapita kwa barabara anakuambia auntie, buy chai ya 10 bob. Huyu mtoto akikwambia ni buy chai ya 10 bob, anakuanga amehisi njaa na hana option nyingine. So huko life ni ngumu sana sana tena sana. Yes, mi niko na experience, nimetoka huko. Watu wanateseka, watoto wanateseka sana. Na pia kupata ujauzito kwa street sio kitu ngumu because wale vijana wote wanakupitia wewe. Yeah.
Labda kuzungumzia hilo suala la wanaume kulala na wewe, kuna wale ambao uliweza kulala nao katika huo umri kwa street, kulala na wanaume?
Nikiwa mdogo before niende kwa bishop, sikuwahi lala na mwanaume huko kwa street because nilikuwa hata walikuwa wanaona mimi ni mdogo. Yeah.
Walikuwa na kuprotect.
Yeah, walikuwa wananiprotect sana. Na hawakuwa wanataka mtu aniguze. Yes. So nimekuja kulala na wanaume wakati nimetoka kwa bishop nikiwa na mimba. Yes.
Kwa hivyo Bishop is the one who broke your virginity.
Yes.
Too bad. Na alipokuwa anaunganisha ndoa ile, alikuwa anasema maneno gani?
Kuna mwenye alihubiri na yeye ndo alitubariki. Yes.
Mwenye alihubiri.
No, kuna mwingine alihubiri. Alikuwa tu ndio ni bishop but alikuwa wa nini? Pipeline Nakuru. Yes.
But after umesema your husband aliambiwa vizuri kwamba uko na mimba ambayo ni ya bishop.
Yes.
Na akakubali.
Yes.
Kumaanisha alikuwa chini ya masharti ya bishop.
Bishop, yes.
Hakuwahi question mlipoingia kwa ndoa kuliendaje, kukafanyikaje?
Na ni my husband.
Yes.
Aliniuliza na nilimwambia kila kitu. Uzuri yake alikuwa mtu wa understanding. Yes.
Na zile pesa alipewa na bishop?
Alifungua duka kubwa ya manguo huko Kericho. Because wakati tulimaliza tu harusi tukakaa, tulimaliza like one month, akapigwa transfer. Akaenda Kericho, alikuwa daktari.
Mwanaume.
Yes. Akaenda Kericho. Wakati tulienda Kericho, ndio hapo sasa nikaona at least niko na mwanya ya kutoroka kwa hii nyumba.
Lakini mwanaume hakukosea.
Hakuwahi nikosea na nitaishi kusema hakuwahi nikosea, hakuwahi nionyesha madharau.
Na alikukubali kama mke wake?
Yes, alinikubali.
Na hiyo kufake things, kufake certificate, ID haikumsumbua?
Ilikuwa inamsumbua, lakini alisema kwa sababu isha happen na hawezi reverse vitu nyuma. Yeye amekubali venye kuko. Na yeye hana shida kabisa na mimi. Yes. Na hakuwahi nitesa hata siku moja. Yes.
Na ulipotoka umesema ulizima simu, ulihakikisha mahusiano hayako, communication.
Yes. Kwanza nilivunja line nikiwa tu kwa hiyo nyumba, simu nikaiacha tu hapo kwa nyumba. Nilitoka tu bila simu, Yes.
Akiwa kazini.
Nilimtumia tu text kwanza, ndio nikatoka.
Alireply?
Niliacha kama hajareply. Mimi nikatoka.
Do you think ulifanya the right thing?
Kwangu mimi naonanga kama nilifanya the right thing because ningeendelea kukaa hapo, I don't think kama bado ningekuwa hai saa hizi. Because nilikuwa najichukia. Yaani nilikuwa naona nafanya kitu ingine mbaya sana. Yes.
Now ulikuwa kwa street kwa miaka ngapi? Kwa wachana na street ya utoto hii, sasa ukijiuza mwili. Uliuza mwili wako kwa miaka ngapi?
Wakati niliingia nikiwa na 15 years. Nimetoka nikiwa mtu mkubwa. Yes, it was 2022 ndo nimetoka kwa street. Yes. Wakati mwili imekataa kabisa, situation imekuwa worse. Yes.
How did you manage kukubali ama hiyo kitu kukutoka? Juu ulikuwa unalala na wanaume, different men. Uli overcome aje?
Okay, juu sasa naona nilikuwa nimezoea kulala na wanaume. Na sasa imefika mahali siwezi lala na wanaume. So nilikuwa nafanya masturbation. So nikaendelea hivyo na masturbation. Tena kufika hospitali, daktari akaniambia nikiendelea hivyo, yeye aliniambia nita affect wote, hata sikumbukangi kenye aliniambia.
Kwani hebu there is another story. There is a way women pia wanafanya masturbation.
Yes.
Hebu tueleze how. Mara how?
Yes.
Nataka usaidie mtu. Ina happen aje?
Kuna wenye anatumianga, kuna mwenye atatumia, kuna kitu ingine hapo inakaa tu kama sehemu ya mwanaume ya siri, inakaa tu hivyo. Yes. Na kuna mwingine atatumia cucumber. Yes. Kama huwezi afford hiyo ya mwanaume 'cause it is a bit expensive. So unaweza tumia tu cucumber. Nilikuwa natumia cucumber 'cause sikuwa na pesa za kuafford kwa nini kununua ile hiyo ya plastic. Sikuwa na afford kununua hiyo. So wakati tu nilitoka kwa street, hiyo ndio kitu nilikuwa natumianga. Lakini sikukuwa na pump sana ndio isiniumize tumbo. Yes, bora tu nimwage, nitakuwa nimeridhika. But ilikuwa inanibidi nifanye kila mara 'cause nimezoea kulala na wanaume kila saa. Yes.
Ulikuwa unalala na wanaume wangapi hivi kwa siku?
Nilikuwa nalala hata na wanaume 6 sometimes.
In a day?
Yes, per day. Yeah. Na wakiwa chini sana maybe wanne.
Hiyo ni pesa ngapi?
So ina depend anaenda shot ngapi.
Mnalipishana per shot?
Yes.
So if shot ni how much?
Kwa street yenye mimi nilikuwa, shot tulikuwa tunalipisanga 400. Yes. Hiyo 400 with a condom, but 500 without a condom. Yes.
So mko ready kwenda bila condom?
Yeah, kuna dawa ukiingia, mi wakati niliingia Kuna kabarua nilipewa. As in sasa ni kuonyesha mi ni part wa prostitutes. Yes. So kuna hiyo kadi I think nilitupa. Ulikuwa ukienda hospitali unapewa dawa for free. Yes. So ukijua umelala na mtu unameza hiyo dawa. Yes, na ulikuwa unameza for 30 days. 30 days ikiisha tena unaenda unachukua dawa zingine. Yes.
Oh, so haungepata ugonjwa.
So kupata ugonjwa ilikuwa rare sana. Yeah.
Na mlikuwa mnalala na wanaume aina gani? Since ulikuwa na mtumishi wa Mungu pale nao Bishop, ni wanaume gani walikuwa wanakuja pale kwa street?
Mwenye tu Wanaume wenye walikuwa wanakuja kwa street ni watu wako na nguvu, ni watu wamevaa smart. Mwingine anakuambia pia yeye ni pastor. Yeah. So wewe sababu uko tu just after money, unakubali.
Kuna wanaume pia ambao wanafanya ukahaba, wanatafuta wanawake.
Yes. Yes. Kunao.
Mlikuwa mna work nao?
Yeah.
Na sasa wale wanaume na nyinyi mkipatana?
Unajua sasa wale wanatafuta wamama kuwalipa, unaona? Na sisi tunatafuta wanaume wa kutulipa.
Okay.
Yes.
So hawawezi taka nyinyi.
Hawezi taka sisi because wakitutaka sisi lazima watulipe.
Okay.
Yeah.
Then pia umetaja kitu ukasema pale ndani kuna ulishuhudia watu wakiuawa.
Yes.
Maybe you can just talk about that kidogo.
Yeah, hao wasichana wenye walikuwa wanauliwa ni wale wenye wanaitisha pesa na fujo. Yes, sasa badala ya kukimbilia maisha yao, hao wana force wapewe pesa. Because I don't think kama wanaume wote wenye wanakuanga hapo kwa street wanakuanga tu just after sex. Mi nilikuja nikakaa chini nikaona wengine ni kama devil worshippers.
Wacha.
Yes. As in, wengine ni kama wanataka tu sacrifice, wamekuja kusacrifice.
Oh.
Yes.
Wana sacrifice watu.
Yes.
Anakuja, anaua mtu, anamuua tu literally ama anatumia nini?
Unajua wakikuja, unaona mtu akibeba amebeba bagi yake, huwezi jua ni nini iko ndani. Yes, sasa wewe ukileta fujo hapo kwa lodging, atatoa bunduki, mwingine pia atatumia kisu. Yes.
So mlikuwa mna avoid aje watu kama hao?
Kulikuwa na mahali open. So mtu kama huyo akikuja tuone tu umevaa tu smart na umebeba bag. Tunaenda tu mahali open sasa. Yes. Mwingine ako hapa, mwingine ako hapa, mwingine ako hapa.
Na wanafanya tu sex.
Yeah, hakuna shida, wewe uko after money, unatafuta pesa.
Pia mwanaume haogopi.
Yeah.
We. Na sasa wengine utawalipa ama juu ni kama ni bodyguards.
Kwa gani?
Si umesema mtafanya mapenzi au wengine wakiwa tu pale. Sasa wakiwa
No, si pia hao pia wako na shughuli yao. Sasa ilikuwa inafika tunaenda tu kwa hall, tunaingia tukiwa wengi. Yes, like Kikopey Nakuru. Hapo hivyo kuna kihall yenye mnaweza ingia hata watu 10. Mfanye haja zenyu na mtoke. Bora usiache hata mmoja because ilifika mahali kukakosa usalama kabisa. Watu walikuwa wananyongwa, watu walikuwa wanauliwa. Haswa ile time yenye kuna msichana alipata mbaba akaingia naye lodging. Kumbe mbaba alikuwa ameoza, alikuwa anauzaa. Lakini kwa sababu huyo msichana aliambiwa tutakupea 100,000, akaona ameangukia jackpot, akakubali. So huyo msichana kufika huko ndani, huyo mwanaume hakuwa anataka sex, alikuwa anataka mtu wa kumlamba hiyo vidonda.
Kai.
Yeah.
Akamlamba.
Alitolewa bunduki, usipolamba na kushuti. Na ukimaliza kulamba hakuna pesa nakupea.
We.
Yes, huyo msichana tulimpelekanga kwao akiwa wazimu, mpaka wa leo ni wazimu.
Alikuwa wazimu.
Yes.
Kwa hivyo kuna vile umesema wengine ni kama wanataka kusacrifice watu.
Yeah.
Kuna some altars ambazo zina run hapo kwa streets zenye watu hawajui.
Yes.
So watu wenye wanafanya hiyo kazi si ati huwa wanafurahia. Yes.
Ulifika at what point ndio ukaamua street yamekwisha?
Mi kuacha street niliacha wakati nilianza kugonjeka. Kuna wakati niligonjeka ile serious kabisa. Hadi wakati nililazwa hospitali nikaambiwa mara niko asthmatic. Nikawekwa kwa hiyo mashini ya kupumulia. Ikawa ngumu. Nikapelekwa ICU. Nilikaanga 2 weeks and some days hivi. So nikiwa tu pale ICU nilikuwa naombanga tu Mungu, siku yenye nitapona sitawahi kanyanga tena kwa street. Yes. Na wakati tu nilitokanga hospitali nikakutananga na Good Samaritan akanichukua. Tukakaa naye, mimi nilimwambia kenye nimepitia na penye nilikuwa nakaa na maisha nilikuwa nakaa. Akaniambia ni sawa, mimi nimekusikiliza, kuja ukae kwangu urecover, then tukijuanga what next. Huyu msichana alikuwa wa hii kanisa ya Repentance and Holiness. So nisharecover, akaniambia sasa mimi kenye nataka ni ujoin wapi? Repentance and Holiness. Mimi nikamwambia Repentance and Holiness mimi nilikuwa najua inaitwa kanisa ya Uhuru. Sasa nikamwambia sawa, kama ni church basi twende. Juu umenisaidia. So kufika huko kumbe ni kanisa ya Uhuru. Nikamwambia mimi sitawezana. Akaniambia kama uwezani na Repentance and Holiness, mi siwezi ishi na wewe na mi siwezi kusaidia. Nikamwambia kama ni hivyo basi ni sawa. Nikawa na stress nyingi sana. Akaniambia nimekupea siku kadhaa utoke kwangu. Nikamwambia ni sawa, sijui nitaenda wapi, sijui ninaanzia wapi na bado niko kwa madawa. So ndo nikakutananga na huyu chali yangu. Huyu mwenye ametoka. Yes. Huyo ndo akanikaribisha. Akaniambia ni feel free. Akawa ananiprovidea. Yes.
Ni nini uliona huko kwa Repentance yenye ulisema uwezani?
Hiyo kanisa.
Ama hiyo mavazi tu ndio uliogopa?
Sasa mimi sijaivaa hivyo. Sijaifunga kichwa. Then nasikia kuna rules. Yeah.
Rules.
Sijui ati ukiingia Repentance lazima ufuate sheria za Repentance. Yes.
Ulisikia tu ama uliambiwa?
Niliambiwa na huyo msichana. Yes.
Si rules ni kuvaa hizo mavazi, ufunge kitambaa, uvae vizuri, nguo refu.
Sasa mimi hiyo roho ilikataa kabisa.
Wanawezani.
Nimwambia tu mimi siwezi.
Kwa hivyo naweza ambiaje wasichana ambao wako kwenye street?
Mimi naweza ambia tu hao wenye wako kwa street, hiyo life sio poa. Because ukiwa hapo una risk maisha yako. Na huenda pia kuna watu wanakutegemea hapo nyuma. Yes, because ukiwa tu kwa hiyo street hujui kifo yako ni ya lini. Yes. So mimi ningependa kuambia at least hata kama mtu ako na pesa kidogo anaweza fungua biashara. Hata kama ni ya kuuza melon iko sawa pia. But at least unapata 200 kwa siku yenye unajua ni jasho yangu. Yes. Kuliko kuuza mwili wako unapata tu madhara, unapata magonjwa. Yes.
Ni kweli. Nimeona ukisema stories za boyfriend. Na umesema hautamwambia. Akikuja aone hii video. Sasa kwa sasa watu wako social media, kuja aone video. Utamwambiaje?
Nitamwambia tu hivyo tu venye umesikia ndivyo kuko.
Ana miaka mingapi?
27.
Yuko kazi?
Yes.
So kwa hivyo mnaishi pamoja.
Yes.
Na umesema ukifanya kitendo cha ndoa mambo inaharibika. Kwa hivyo hakuna ama
Hapo kwa nini ananielewa? Juu na siku tulijaribu na mwenyewe tu ndo alinipeleka hospitali.
Kwa hivyo mnakaa muda gani ndio mjaribu?
Like for now tumekaa sana. Yes.
Mmeishi pamoja kwa muda gani?
Saizi tuko na 2 years.
2 years, lakini hamfanyi kitendo cha ndoa?
Tulifanya, saizi niko na miezi 7 sasa.
Kama hujafanya, Lakini mnaishi pamoja?
Yes. Naishi pamoja.
Ako tu sawa?
Ako tu sawa. Though sijui kama ananicheat, I don't know. Because unaona sasa akijaribu kufanya
Pia aliona.
Saizi hospitali pesa, ukienda pale pesa ndio inatumika. Yes.
Kwa hivyo labda anakuambia anaona mfanyeje?
Sijai mwambia the cause.
Ama as in anakuadvise ufanye nini?
Yeye huwa anani advise niende hospitali. Yes. Cause mi najua hii ugonjwa pesa yenye inahitaji. So mi namwambianga tu siku moja nitaenda.
Pole. Umesema jina Mara linamaanisha machungu.
Yes.
Lakini yalipita. Sasa hivi wewe ni mtu mwingine, uliacha ukahaba, ukatoka kwa hizo vitu zote mbaya, wazazi wakakubali mtoto. Mbona unakubali kuendelea kuitwa Mara?
Saizi hata nikisema ni change jina, hakuna mtu, sidhani kama kuna mtu atakubali kuniita Mary. Because kila mahali kwa street zote, kila mahali wananijua kama Mara.
Street zote aje? Si ulikuwa street ya Nakuru?
Nimekuwa street ya Nakuru, nimekuwa Nairobi, nimekuwa Mombasa.
Nairobi pia ulikuwa?
Yeah.
Mlikuwa mnazunguka tu?
Nikuzunguka tu, nimekuwa ile ya Salgaa pia. So ukienda huku utasikia wanakuita Mara, ukienda huku Mara. Sasa unaona.
Wazazi wako wakija wajue kwamba ulikuwa unafanya hii kazi na pia umezaa na Bishop, uko tayari kuwaambia ukweli?
Mimi nitawaambia ukweli kila kitu. Yes.
Saizi ukapatana na Bishop aliyekupatia ujauzito, utamwambia nini? Ama akipatana na hii video, mpatie ujumbe.
Ni kitu ya kwanza nilimsamea kabisa. Na sina uchungu na yeye. Manake niliona kijiwekea uchungu kwa moyo, mimi ndo naumia. Una pressure ilikuja ikanishika bure juu ya machungu. Yes. So mimi watu wote ni walinikosea, niliwaachilia kabisa. Ila tu mtoto ndio siwezi peana. Huyo ndio amebaki kitu cha muhimu sana kwa maisha yangu. Yes.
Zungumza na mke wa Bishop. Umesema mlikuwa kwa ukaribu sana naye, lakini ukakuja ukalala na mume wake, ambapo haikuwa kupenda kwako. Unamwambia nini?
Mimi ningependa kumwambia, nilikuwa nimezoea kumuita mama, nitatumia tu Mama Bishop. Kwanza kabisa namuomba msamaha kwa sababu hiyo kitu nilificha kabisa, sikuwahi mueleza. And I know akinisikia atahisi vibaya sana, atahisi uchungu. Kwanza naomba tu msamaha.
Labda unahisi kwamba ungeelezea mke wa Bishop from the word go vile mme alianza kukutongoza, ingesaidia mahali?
Nilihofia angenifukuza. Na Bishop pia alikuwa ameniambia mke wake akijua ataniua. Sasa nilihofia kuuliwa na kufukuzwa.
Alikuwa anakuzia uoga tu. Alikuwa anakuzia uoga. I'm sure ule mama angekuwa na suluhu ya maisha yako. Juu yeye ni mwanamke kama wewe. Kwa hivyo, hebu zungumza na wasichana ambao wanadhulumiwa kimapenzi kama vile ulifanyiwa. Waambie kitu.
Mimi ningependa kuambia huo sio mwisho wa maisha. Kuna maisha mengine baada ya machungu. Yes, na wasiwahi kata tamaa ya maisha.
Na aliyekuwa mume wako wa ndoa. Unajua ndoa inapounganishwa mahali pale kanisani, mmeombewa, mmefanyiwa nini, mmekuwa mwili mmoja, tena mko pamoja. Unaweza mwambiaje?
Pia ningependa kumwomba msamaha sana kwa sababu nilitoka bila ruhusa yake, na najua nilimwacha na maswali mengi. Yes.
Na labda do you feel ni heri ungebaki kwa ule mume, haya mambo mengine hayangekupata kama ovari kupasuka, labda ungetulia kwake, ungebaki tu na machungu ya bishop, mtoto angezaliwa, labda ungepata watoto wengine na ule mume.
Yes, huwa na regret sana.
Na ulikuwa unampenda?
Sikuwahi mpenda, sikuwahi kuwa na ile kitu inaitwa upendo ndani yangu.
Juu ulikuwa unafosiwa.
Yeah.
Na saizi uko na hizo feelings za kupenda mtu ama ni kufake juu ya kile kitendo ulipitia?
Yes. Nampenda chali yangu. Yes. Huwa na feel tu kabisa nampenda.
Alafu pia licha ya kwamba amekuelewa na hali yako, lazima umpende.
Yes. Hiyo ndio kitu ilituma nikampenda. Manake ni mtu understanding. Yes.
Hebu zungumza na mabishop kama yule wa kwako. Umesema bado ni bishop?
Yeah.
Bado yuko na kanisa?
Yeah.
Watu wanamwamini kabisa, anafanya kazi ya Mungu.
Yes, anafanya kazi ya Mungu.
Na akihubiri pale alikuwa serious.
Ni much, very much serious.
Zungumza na watu kama hao ambao wana pretend wako kanisani na wanadhulumu wasichana wa watu ama wanafanya vitendo mbaya.
Mi ningependa kuambia all bishops, all pastors, wacheni tumwabudu Mungu kwa kweli. Manake huwezi sema we ni mtumishi wa Mungu na unadhulumu wasichana ama unadhulumu vijana. Ni hatia sana. Yes, na mi naomba tu Mungu awape neema. Yes.
Na wasichana ambao wanaenda kufanya mapenzi na mabishops.
Unajua kuna wasichana wengine wenyewe hujipeleka, hujipendekeza kwa mabishop.
Hawakujipendekeza sasa.
Yes. Mi what I know, kenye bishop alinifunza ya kwamba mtu yeyote anajiita bishop ama pastor ni kama babako.
Tuamini.
Yes.
Hivyo ndio bishop alikufunza.
Yes.
Na baada anakuja kufanya.
Yes. Hivyo ndivyo alikuwa anafunza church. So mi najua ukilala na bishop hiyo ni laana. Yes. So kwa hao wasichana wenye wanajipelekanga kujipendekeza kwa bishop, wanatafuta laana.
Ni kweli. Yeye ni kama baba.
Yes.
Kwanza ni baba mara mbili, baba ni kama baba wa kuzaa na ni baba wa kiroho.
Ndio. Hiyo ndio kitu bishop aliishi kufundisha kanisani. Hiyo kitu bado haijaitoka kwa akili yangu.
Sasa alikuwa anakuja kwa room yako. After mama sasa ameenda kazini. Na pia kabla tumalize Mara, unaona kama mke wake alichangia mahali, alipea mume wake nafasi ya kulala na wewe?
Yes.
Kwa maoni yako, sasa uko miaka 23, uko mtu mzima, uko na ID. Unaona kama na uko na boyfriend, si ndio?
Yes.
So do you feel like huyu mama kuna mwanya alifungua?
I think so because nilikuwa pale nyumbani, nilikuwa ninaona. Mara nyingi mama alikuwa anaambia bishop yeye amechoka. Anatoka kazi saa 4, aingie kwa nyumba, yes, aingie kwa nyumba, aingie shower, aende aoge, aende alale.
Saa 4 ya usiku.
Ataacha bishop amekaa. Bishop akimwambia tuombe pamoja, anamwambia nimechoka. So I think
Hakuwa na, kabla mwanze kufanya ile kitendo,
pia kuna, yes.
Alikuwa anachoka, wakisema waombe pamoja amechoka.
Yes, so mara nyingi tulikuwa tunaomba wawili kwa dining.
Na baadaye mapenzi ikafanyika ya wawili. Ah, sorry. Now, nani alikuwa anapika chakula kwa hiyo nyumba?
Mara nyingi tulikuwa tunakula takeaway.
Oh, okay.
Yes.
Mlikuwa mnaleta
Juu mama alikuwa anapika, akiamka mapema atatupikia lunch na atupikie breakfast. Yes.
Hakuwahi shuku anything.
No, sasa unajua Bishop yeye alinionyesha tu ile mapenzi ya baba kabisa. Na pia mama alikuwa akikuja kitu ya kwanza anauliza nimeshinda aje, kama kuna kitu yoyote nahitaji. Yaani wote walikuwa wazazi kwangu.
Alafu pia ulikuwa na miaka kidogo.
Yes.
Labda angeshuku.
Yeah.
Hebu zungumza na wamama ambao wanaishi na watoto umri huo, juu kuna visa hivi kama hivi vimetokea hata kwa wazazi ambao wamezaa watoto. Mama anatoka, mama ako busy, unapata baba amerudi kwa mtoto. Wanafaa kufanya nini? Ambia wamama.
Mi kitu yenye ningeambia wazazi, at least hata kama unaenda job, ukirudi kuwa na time na watoto. Haswa watoto wasichana, huwa wanadhulumiwa sana. Yes, cause kuna wamama wakitoka kazi wakikuja, hao wanaangalianga tu, mmekula, sawa, imetosha. But maybe mtoto akimwambia mom, kuna kitu nataka kukuambia, anamwambia niko busy, hana time. So kitu ikifanyika, ndio huyo mama anakujanga anafunguka macho. Anasema I wish ningepea mtoto wangu time, of which imekuwa too late. Yes. So mimi ningependa tu kusema time kwa watoto ni kitu cha maana sana. Na tena wamama wakuwe karibu sana na watoto wao wasichana. Yes.
Ama ni kwa sababu yule mama alijua kwamba ulisema alikwambia hana uwezo, hakuwa na uwezo wa kupata watoto. Ama ulijuaje?
Yes, mi unajua nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda maswali za ujinga. Yes. So nikamuuliza mom, mbona hakuna watoto wengine? Ndio sasa akanikaisha chini akaniambia kuko hivi na hivi na hivi. Na hii hawezi pata ujauzito, aliambiwa na daktari. Yes.
Labda unahisi kwamba hiyo pia ilichangia kuachilia mume wake tu. Akimwambia tuombe, nimechoka, anawaacha muombe pamoja.
Hiyo haijawahi ring kwa akili yangu. I don't know. Because kulingana venye nilikuwa najua huyo mama hangeruhusu mwanaume aniguze. Yes.
Alikuwa anakutreat kama mtoto wake.
Yes. Na alikuwa ananiambia vijana si wazuri. Yes.
Kwa hivyo alikuwa na upendo wa kweli.
Yes.
Umesema mtoto wako ni msichana.
Wangu ni msichana.
Atakuwa mkubwa, atakuja atazame hii video. Unajua internet never forget. Mwambie kitu tukimaliza.
Mtoto wangu by the way nampenda kabisa, anaitwa Blessings. Nakapenda sana. Licha ya maswali yenye huwa kanauliza. One day najua atakuwa mkubwa na atatamani kujua kwao. Sitamzuia, nitampeleka mpaka kwao, muonyeshe hapa ni kwenu. Nimwambie what happened. Yes.
Utampeleka?
Mimi nitampeleka. Yes.
Hapo utakuwa ready kuface Mama Bishop.
Yes. But pia natamaningi sana kuona Mama Bishop.
Mwambie ukweli.
Yes.
Mweleze ukweli.
Kwa saizi najua ako na smartphone pia. I know one day tapata video.
Na labda akupigie simu.
Yes.
Wow. Sawa. Mtu akitaka kupata anakupata wapi? Wapatie namba yako ya simu. Labda kwa mawaidha, wasichana wanataka wazungumziwe, wamepitia hali kama yako, wapatie tu namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 89.
Nakosea.
Nakosea.
Kama ni 07 haujaishika kwa kichwa?
Nimeshika kwa kichwa.
Ama nitaipin pale chini.
Ni 0768 89 27 78. Yes.
Jina ya ID umesema ni nani?
Jina kwa ID yangu ni Mary Wanjiku.
Wanjiku.
Yes, the name, jina ya mamake Bishop.
Oh, hiyo ni jina ya mamake Bishop.
Yes.
Alikuita jina ya mamake?
Yes.
Okay, wow. That's so powerful. So ukiona ID yako nakumbuka mama Bishop.
Yeah. Na walikuwa familia yenye upendo sana. Yes.
I'm so sorry for what happened, Mara. Lakini mimi nitakuita Mary. Wewe sio Mara tena. Yote yalipita.
Thank you.
And I pray for God's healing to continue reigning upon you. Upate favor ya Mungu, upate breakthrough. And I can say thank you so much for your time, Mary.
Amen.
And guys, I've been talking to Mary. This has been the story of Mary. It is so painful. This life is a learning process. You never know what is ahead of you, but we put God always in our lives. So Mary, thank you so much for your time. To our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima, and don't forget to subscribe. Till next time, bye bye.